Ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na matatizo na tofauti zetu zote, Tanzania ni nchi yetu, tena nchi yetu sote. Waliotutangulia walituachia nchi salama na tuna wajibu wa kuitunza na kuikabidhi kwa vizazi vijavyo ikiwa salama na yenye ustawi. Kikundi chochote au mtu awaye yeyote kufikiri ana hatimiliki ya taifa letu ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Ubinafsi, ujinga, uoga, ukimya na unafiki kwa upande wa wananchi, na uongo wa wazi, uzandiki, ukatili na propaganda kwa upande wa watawala ni sumu kali kwa uhuru, ustawi, haki na utengamano wa taifa. Kuruhusu simu hii iendelee kusambaa na kuendelea kuhubiri amani nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Sumu hii, ndugu zangu, imeletea taifa ulemavu na udumavu na inahitaji tiba ya haraka. Tunahitaji kujenga taifa lenye uhuru, haki na lenye kujali maendeleo ya watu. Tunahitaji taifa lenye ustawi, furaha na matumaini kwa watu wote. Kila hatua tuliyopitia hadi leo yapaswa kuwa somo zuri kwetu sote. Nchi yetu inastahili sasa kuachana na ulaghai wa kufikiri kila mtawala anamaanisha anachosema. Tukumbuke Watanzania wenzangu, Magufuli alituahidi Watanzania na jamii ya kimataifa kuwa atahakikisha uchaguzi mkuu wa 2020 unakuwa huru wa haki. Wote tumeona kilichotokea ni ubatili na uongo mtupu. Tunapaswa kujifunza pia kuwa nyumba zetu nyingi za ibada na viongozi wetu wengi wa kiroho tunaowaamini sana wanatumika au kufunika maovu, wanafanya criminality laundering kwa niaba ya watawala. Tumeendelea kuhubiriwa amani kila uchwao. Tumeendelea kuhubiriwa amani sana tu, lakini juhudi na kuna juhudi finyu sana kwa upande wa pili zinazopiga kelele kuitetea haki katika taifa. Tunahitaji taifa lenye uwezo wa kuchagua viongozi wake kwa ngazi zote kwenye chaguzi zilizo za haki, wazi na huru. Msingi huu lazima usimamiwe na vyombo vyenye ridhaa ya wananchi kupitia katiba, sheria, na kama uchaguzi haupasi kuendeshwa kwa maelekezo ya kiongozi awaye yeyote katika nchi, akiwemo rais wa nchi. Ndugu zangu, ubinafsi, ujinga, uoga, unafiki kwa wananchi umeruhusu tabaka la watawala wetu kujimilikisha hatma ya maisha ya Watanzania takriban milioni 60. Pamoja na mapungufu mengi ya katiba tulionayo, bado wengi wa watawala wetu wanaivunja katiba bila uoga wowote. Watanzania wenzangu, tumewaruhusu viongozi wetu wajiwekee kinga kwa makosa wanayoyafanya, tena kwa kiburi na makusudi wakiwa madarakani. Tumeruhusu utumwa wa fikra, yani mental slavery, kufunika uhuru na haki zetu. Tunapaswa kuiheshimu, kuilinda na kuhifadhi, tena kuhifadhi sana katiba yetu. Tuonapo mapungufu ya wazi, basi yarekebishwe na kwa kuthamini kwanza maslahi ya wananchi, yani public equity. Huu ndio msingi mkuu wa utawala wa sheria kwa taifa lolote linalojitambua. Watanzania wenzangu, kwa haraka na bila ajizi, tunapaswa kurudi kwenye misingi tuliyoikosea kuruhusu urais wa kifalme, yani imperial presidency, ambapo rais wa nchi kama nchi yetu analundukiwa madaraka ya kutisha na mamlaka makubwa kupitiliza. Anakuwa dikteta aliyehalalishwa na katiba yetu wenyewe. Tukemee kwa uwazi mipango yote ya kinafiki ya kumshauri hata kumpamba Magufuli ajiongezee muda baada ya kumaliza muda wake kikatiba madarakani. Jambo hili lisifanywe kwa siri, wala jambo hili lisifanywe kwa woga, wala tusimwonee rais aibu usoni eti tunamuogopa rais, kwa hiyo tunataka kumpamba aongeze muda. Jambo hili tulikemee, kila Mtanzania alikemee. Sio kazi ya Mbowe peke yake, wala sio kazi ya Chadema peke yake.
Tuanze mapema kabisa kuua ndoto hiyo ya kufikiri kiongozi anatakiwa kujiongezea muda wake madarakani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, juhudi zozote ovu za kufanya uharamia huu tuzipinge kwa nguvu zote. Tunapaswa sasa kurejea kwa haraka mchakato wa katiba ya nchi itakayoweka nidhamu na mipaka ya madaraka. Jambo hili halistahili kuwa kwa mapenzi ya rais, halistahili kuwa kwa mapenzi ya Magufuli, japo ingependeza zaidi kama mwenyewe angeridhia kurudi kwenye mchakato wa katiba. Lakini rai yetu Chadema kwa Watanzania wote ni kuwa dai la katiba liwe ni dai kuu la taifa, yani universal and compulsory demand. Tunapojenga na kurekebisha mifumo yetu ya ndani, tunapaswa kuheshimu wakati wote kuwa dunia sasa ni kijiji. Tunastahili kutambua kwa sisi si kisiwa, na tupende tusipende, dunia sasa inategemeana. Ukweli utabaki tunahitaji dunia kuliko dunia inavyotuhitaji sisi. Na hii ni kwa nchi zote, kubwa tajiri na ndogo masikini. Tunahitaji kujenga mahusiano mema na majirani zetu na jamii ya kimataifa kuliko kupingana nao kwa propaganda. Kujitutumua na kuwaita washirika wetu wa maendeleo kwamba ni mabeberu ni uzibukuku na kujitakia ajali zisizo za lazima kidiplomasia. Watanzania wenzangu, nini sasa nafasi yetu kama Chadema katika kuitengeneza au katika kushiriki wajibu wa kuitafuta Tanzania tunayoitaka? Watanzania wenzangu, wengi wa wananchi wetu tumechukizwa na kuumizwa na jinsi uchaguzi mkuu ulivyoendeshwa. Majeraha na kuvuja damu mioyoni ni kwingi. Ufa katika taifa ni mpana. Wengi na haswa wenye uvumilivu hafifu sasa wamekosa imani na mabadiliko kupitia sanduku la kura. Kwa mara ya kwanza tangu mfumo wa vyama vingi uanze mwaka 1992, sio chama wala mgombea yeyote wa Chadema aliyekwenda mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi. Badala yake tuko mahakamani tukipigania wenzetu wengi waliobambikizwa mashtaka tofauti tofauti. Huu ni ushuhuda wa kukosa imani na mfumo mzima wa uchaguzi na zaidi kupungua kwa imani ya wengi kuhusu nafasi ya mahakama katika nchi yetu kutenda haki chini ya serikali ya Magufuli. Wako wengine waliochukizwa na kudhani au kushauri kuwa sasa chama kiachane na siasa za kistaarabu, yani non-violent struggle, na kijikite na kiingie rasmi kwenye siasa za mapambano, yani violent struggle. Huku ni kukata tamaa na kamwe hakuwezi kuwa sehemu ya Chadema. Na ndugu zangu viongozi na Watanzania wenzangu, naomba nilizungumze hili kama mwenyekiti wa chama. Vijana wetu wengi wanakata tamaa. Tunafanya kazi kubwa ya kulituliza taifa lisijiingize katika mambo hayo, na sisi kama chama hatutaruhusu machafuko, kwa sababu tuna imani bado kuna nafasi nyingi ya kufanya siasa, japo kwa kuchelewa, japo kwa maumivu, ndani na nje ya mipaka yetu. Tusiruhusu watu wachache wakafanya vitendo ambavyo vitalazimisha taifa letu kuingia katika siasa za umwagaji damu. Huo sio utamaduni wetu, wala hauwezi kuwa urithi ambao sisi kama Chadema tutaachia kizazi cha kesho. Kukata tamaa ni dhambi kubwa. Safari ya kutafuta uhuru wa kweli sio fupi na ya lele mama. Pamoja na mapungufu mengi, tumepiga hatua kubwa katika kuijenga Chadema ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu, lakini kazi kubwa ya kuhuisha umma wa Watanzania bado iko mbele yetu. Ni wajibu ambao kwa machungu yote yawayo lazima tuubebe na tuuongoze. Ndugu zangu wa Tanzania, wajibu wa kuidai katiba mpya ni ya Watanzania wote, Chadema tukiwa sehemu yake. Tutatekeleza wajibu huu kwa njia mbalimbali shirikishi za kitaifa na kimataifa. Tunautamka mwaka 2021 kama mwaka rasmi wa kurejea kwenye mchakato wa kuipata katiba mpya itakayotibu majeraha mbalimbali nchi yetu iliyopitia na inayopitia. Wakati tukiendelea kuidai katiba mpya ya wananchi, Chadema kama chama kikuu cha upinzani kitaendelea kwa njia mbalimbali kupigania haki za kidemokrasia za kufanya kazi za siasa nchini, Kutetea haki za binadamu na utawala bora. Kila mlango duniani na nchini utapigwa hodi katika kuidai, kuitetea na kuilinda haki hii. Chama kinaendelea kujipanga kimahususi na viongozi wetu wa ngazi zote na Watanzania wote watatangaziwa wakati mwafaka, mipango rasmi punde ikiwa tayari. Pamoja nifafanue vitu viwili vitatu. La kwanza, tunataka viongozi wa serikali ambao wana mamlaka katika mipaka ya taifa letu watu watambue kwamba wakitumia nguvu na ubabe na mamlaka yako kutuumiza, tutalazimika kwenda kulia mahali pengine tunapoona kuna watu wanaotuthamini na kutujali. Kwa muda mrefu wa miaka 5 chini ya utawala wa Magufuli, watu wetu wameuawa, watu wetu wamefungwa, sisi viongozi tumefungwa, tumeshtakiwa kwa makosa mbalimbali, tumefilisiwa, mali zetu zimeharibiwa, wasaidizi wetu wamepotea katika maofisi na mambo mengine mabaya yamefanywa dhidi yetu. Tumelalamika ndani ya bunge, tumepuuzwa. Tumelalamika ndani ya vyombo vya habari, navyo vimefungiwa. Tumelalamika kupitia makongamano mbalimbali, nayo yamefungiwa. Hakika sauti za kupazwa za Watanzania sasa zinaelekea kuzimwa. Sasa katika mazingira haya, katika dunia ambayo leo ni kijiji, tunalazimika kutafuta suluhu ama fursa nyingine za kuweza kutatua matatizo ya ndani ya Watanzania. Ni kwa maana hii basi, kwa mara ya kwanza tumelazimika kuipeleka serikali yetu na viongozi wetu kwenye mahakama ya kimataifa ya haki za binadamu, yani ICC, International Criminal Court. Sasa hii mahakama iko The Hague, Uholanzi. Sio jambo la kujivunia kupeleka viongozi na serikali malalamiko kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu, mauaji ya watu wasio raia, kushikwa na kufungwa watu kwa kuonewa. Mambo haya hayakuwa utamaduni wa Tanzania. Lakini leo dunia nzima inaijadili Tanzania sio kwa sifa, kwa mabaya. Leo Tanzania tuko ICC. Leo Tanzania ni mjadala katika bunge la Ulaya. Leo Tanzania ni mjadala katika ofisi za Umoja wa Mataifa za haki za binadamu. Leo Tanzania na utawala wa Magufuli ni mjadala katika bunge la Marekani, Congress. Leo Tanzania na Magufuli ni mjadala katika vyombo vyote vya habari vya kimataifa. Jambo hili si sifa, zina athari kubwa sana kwa uchumi na sifa ya taifa. Uchumi utaathirika, utalii wetu utaathirika, sifa moja moja ya uwekezaji ndani ya nchi yetu itaathirika. Tunaitaka serikali yetu itambue kwamba wakati wa kuwaonea Watanzania umekwisha. Kama mkituonea tutalia katika anga za kimataifa. Lakini tunataka tutambue kwamba sisi hatufanyi jambo hili kwa kujivunia. Tunafanya jambo hili kwa sababu wote Watanzania ni mashuhuda, na ushuhuda huu umekuja kuthibitishwa na uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka jana. Namna ambavyo serikali ya Magufuli bila aibu, mchana kweupe, imeweza kuzima kabisa ndoto za Watanzania kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hiyo katika mazingira kama haya, nchi yetu na particularly serikali yetu itegemee maumivu makubwa. Na Watanzania jambo hili tulijadili kwa uwazi na tunataka liwe wazi. Tunajua kwa maamuzi haya maisha yetu yatakuwa hatarini. Tunajua kwa maamuzi haya maisha ya watoto wetu yatakuwa hatarini. Tunajua kwa maamuzi haya na hatua hizi tulizochukua, wako wenzetu wataendelea kuteswa. Wataendelea kuteswa na sisi tutaendelea kupiga sauti, na dunia tuna hakika italia na sisi.